Ambavyo yeye havimuhusu na vingeleta mtafaruku mkubwa sana kwenye familia.
Na vingeleta mtafaruku.
Ambayo ndio ile tulisema mitafaruku, ndio hizo tabia za kigiza, tabia za giza za kuleta maugomvi na mtafaruku. Kuna mipaka kazini, lazima kuwe kuna mipaka.
Ndio maana nikasema kwamba kuna mmoja ambaye hakuchukua hatua ambazo zinatakiwa, kwamba sawa aliambiwa, kumbe aliambiwa tu kwa uzuri. Yeye kitu alichokuja kukifanya ndio kimemletea outcomes kama zile. Kwa hiyo wote wanatakiwa waangalie jinsi wanavyokuwa wanawaza, wanafanya na outcomes. Yani nikifanya hivi kitakuja kutokea nini?
Tabitha.
Anatakiwa awaze hivyo.
Sawa kabisa. Na Tabitha, nakupongeza sana, umeraise hoja ya muhimu sana. Kwa bosi hapa, kwa namna alivyosema, kwa upande wake alikuwa sahihi kusema kwamba mipaka yako ni hii, usivuke hapa. Lakini nataka pia niipe nguvu hiyo hoja yako kwamba kuna namna pia bosi anaweza kumwelekeza dada kwa namna ambavyo inaweza ikasababisha mambo mengine. Kwa mfano, recently tulikuwa na kesi kama mmenisikia kwenye mtandao, bosi kampiga dada. Lakini matokeo ya kumpiga dada yalianza kwenye bosi. Ukimsikiliza dada anakuambia bosi alikuwa anamtukana sana. Sisi hatukatai mabosi kuwarekebisha wadada wao wanapokuwa kazini. Ni vyema kabisa, kwa sababu mnaenda pale kuwahudumia wao. Lazima mfate taratibu za bosi wako. Pale hujaenda kujihudumia wewe wala kutaka kufanya kazi unavyotaka wewe. Sasa kilichotokea ni namna ambavyo bosi alikuwa anamrekebisha yule dada kwa hoja ya dada alivyokuwa anajitetea kwamba bosi alikuwa anamtukana sana. Wewe ni maskini tu, huna lolote, takataka, huna nini. Sasa hayo kwetu sisi tunaonaga yamevuka mipaka. Hiyo sio namna ya kumwelekeza dada. Sasa na ikapelekea mpaka wakaja kushikana, mpaka bosi akaja akampiga. Yaani haikuishia pale. Alivyomtukana, kilichotokea dada alikuwa sijui anaosha vyombo, akachukua vijiko sijui vyombo akavipigiza chini. Kwa hiyo bosi hasira nayo ikazidi kufanyaje? Kupanda. Kwa hiyo kilichofuatia pale sasa, pale mnyonge ndio anaye atakayeumia. Kwa hiyo bosi akaenda kuchukua sijui rungu gani huko, kaja akamtandika dada kweli kweli. Kipondo alikipata. Kafika tu polisi, polisi akamwambia chukua P3 kwanza. Kwa hiyo akaenda hospitali, baadaye dada akadai fidia, bosi akalipa fidia, dada akaondoka. Yaani ni kesi ya juzi, juzi kuamkia jana.
Mbona usemi alikaa lock up?
Bosi akatiwa lock up. Bosi naye akaonja lock up na ana mtoto si wa mwezi mmoja, ana katoto kachanga, lakini ukishavuka mipaka ukavunja sheria za utu wa mwanadamu, maana mwisho wa siku wadada nao wana utu. Kwa hiyo sheria zikishakukamata umevunja utu, maana yake zitakuchukulia hatua. Kwa hiyo bosi akatiwa ndani pale, kakaa lock up, baadaye wakaongea, kamlipa dada fidia. Dada alidai 500,000, mwishowe sijui walimalizana kwa shilingi ngapi, lakini alitoa pesa na akamkatia na tiketi, maana ilikuwa mkoani. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba namna ya kurekebisha pale ambapo kwanza wadada lazima mpokee maelekezo vizuri, kuhakikisha umemuelewa bosi anachokitaka na asichokitaka. Na pale ambapo inatokea unafanya kinyume, uwe tu mnyenyekevu, sio uanze kupandisha maruani na mashetani. Haitawezekana. Kwa hiyo kule yule dada alipandisha mashetani baada ya bosi wake kuwa alimwambia si kitu gani hakiko sawa. Kwa hiyo bosi naye hakusema vizuri. Nimefurahi bosi hapa amekuwa ni mfano. Amemwelekeza tu kwamba huku umevuka mpaka. Lakini dada, kuna wale wadada ambao wanajifanya hawataki kusemwa. Hawa nao wapo. Ukimsema kidogo kanuna, kavuta mdomo, hata kuongelesha, labda hatafanya kazi, atajifungia chumbani, kisa kasemwa. Lazima urekebishwe. Sasa utajifunza vipi bila kusemwa? Bila kurekebishwa makosa yako utarekebishwaje? Utaishi vipi humo ndani na bosi wako? Sisi tunaelewana jamani? Kwa hiyo nilitaka pale ni highlight swala la bosi anavyokusema asivunje utu wako. Tuko pamoja jamani. Nafikiri mabosi kama tumezungumzia hapa masuala ya imani na tukaenda mpaka imani, tuko kwenye ulimwengu wa roho na kule tuna ulimwengu aina mbili tu, wa giza na wa nuru. Na nimefurahi sana bosi wangu ametoa mfano akasema sisi tunapaswa kuwaongoza kwa mifano. Kwa hiyo tuonyeshe upendo, hata kama dada anakosea basi muelekeze kiutu kama unavyorekebishwa kazini. Mara nyingi naulizaga mabosi, wewe umempiga dada, kazini kwako ulishawahi kupigwa kwa sababu umekosea? Lakini je, hujawahi kukosea kazini? Umewahi, lakini unaitwa kama ni kikao kinafanyika, unaelewa makosa yako, unarekebisha. Kama hizi kazi za ndani tunasema ni kazi kama kazi nyingine, basi sasa hivi tuanze kuwatreat hao kama wafanyakazi wenye utu na ubinadamu. Tukienda hivyo wala hatutashindwana. Lakini tutakapoingiza tabia hizi ambazo nimependa sana bosi wangu amekuja, tulikuwa tunazungumzia kwa jina la uchawi, kwa sababu hiyo ndio changamoto tulioipata ofisini. Bosi anamuita dada mchawi na dada anamuita bosi mchawi. Lakini bosi wake akaja akaipanua zaidi kwamba jamani, mwisho wa siku mimi siangalii uchawi tu kama matunguli au kuna kitu umekifanya mpaka mtoto wangu ameumwa. Kwa sababu hiyo bosi aliyemuita dada mchawi Anadai mtoto wake aliumwa, alipata ugonjwa ambao hakuuelewa, akaona huu ugonjwa umetoka kwa dada kwa sababu dada ni mchawi. Sasa bosi wake anasema no, mimi siendi tu kwenye hiyo level ya matunguli na labda kuleteana magonjwa yale ya physical yanaonekana kabisa kwamba mtoto labda ameshindwa kutembea au mtoto si kapata nini. Hapana, mimi naenda kwenye tabia.
Msifikiri changamoto ni yetu tu sisi. Sisi tutajaribu, vizazi vyetu tunao wataendelea na hii shida. Kuishi pamoja ni shida. Shetani alishindwa kuishi na Mungu, si ndio? Adam na Hawa walishindwa kuishi na Mungu. Niendelee au? Story nyingi za dunia ni watu wanashindwa kuishi pamoja. Sasa inabidi tujitahidi kwa kuangalia. Nimesikia kuna mtu alisema outcome ni nani? Wewe? Tabitha. Sasa sisi ili kusaidiana. Ukitaka ufanikiwe kuishi na watu, tengeneza outcome. Na maana gani? Kuwa na mipango ya kujua unataka kuachieve nini, kupata nini katika hayo mahusiano. Sisi tunaelewana? Jipange kabisa ujue mimi katika mahusiano yangu na huyu bosi nataka mshahara, nataka nimalize mkataba na malengo yangu. Kwa hiyo matendo yako kila siku yatalindwa na yale mitazamo yako unachokitaka. Sisi tunaelewana jamani? Kwa hiyo mweke mitazamo yenu mbele, msiwe kama wanyama. Wanyama ndio wanakulipukaga tu. Wewe ukishajua huyu bosi wako anakulipa, si ndio? Ukajua kabisa huyu na mkataba naye, huyu natakiwa nikae naye mwaka mzima. Utamka asubuhi msonye. Hata kama amekuudhi, utamka asubuhi umnunie. Kwa sababu utawaza sasa namnunia au namnuniaje? Kwa sababu yeye ndo anatakiwa nimhudumie. Unamnuniaje? Lakini bosi hapa amezungumza vizuri madam wangu kwamba kuna tabia za kichawi, tabia za kishetani. Tabia za kishetani hizo hizo rebellion, ule unaitwa nini? Upinzani, si ndio? Kupinga pinga vitu. Bosi wako wewe huwezi kumpingia vitu ambavyo ni majukumu yako. Majukumu yako huwezi kuyapinga kwa mwajiri wako. Au alimlisha vitu vichafu, au alimondoka naye usiku afu akamrudisha. Sijui umeelewa? Kulikuwa hakuna ushahidi wowote wa kwamba huyu dada alikuwa na tabia za kiushirikina au kiuchawi au kiuchafu. Ilitokea tu ghafla kwa sababu mtoto anaumwa, dada mchawi. Sasa hii kidogo ni tofauti. Kwa hiyo tunasema hivi, sisi kama kituo tunaweka kwenye ushahidi. Wasiliane na kituo. Sisi ndo tuko hapa kusikiliza pande zote mbili. Si ndio jamani? Malengo yetu ni kwamba dada afanikiwe na mwajiri afanikiwe kupata huduma. Kwa hiyo maana yake ni vipi? Mwajiri ukishaona dada simu, sisi tutadili na wewe dada. Na dada na hivyo hivyo, huna haja ya kugombana na bosi. Huna haja ya kumuita mchawi, huna haja ya kufanya chochote. Tupigie sisi simu. Sisi ndo tumekupeleka pale. Na mwajiri hivyo hivyo, wewe sisi ndo tumekupa dada. Kwa hiyo hamna haja kuanzisha vita ambayo haiwahusu. Actually the fact is nyinyi mnatakiwa mwanzishe vita na sisi, kwa sababu sisi ndo tumewakutanisha. Sisi tunaelewana jamani? Lakini kuna wadada wanataka kuanzisha vita ambazo haziwahusu. Wewe bosi umemjulia wapi? Si kwetu. Mshtakie kwetu. Na mwajiri hivyo hivyo, huna haja ya kwenda kupambana na dada, mlete mshtaki kwetu. Si ndio jamani? Kwa hiyo at the end of the day tunachotaka kusema ni kwamba tumepata definition nzuri leo. Uchawi ni nguvu, ni watu ambao wanafanya mambo ambayo ya ajabu au ya nguvu ambazo sio za kawaida, lakini kwa matarajio ya kuharibu, kwa matarajio ya kufanya nini, ya kubomoa, si ndio? Hizo kwenye imani. Ndio maana tumesikia madam pia alisema ni ushirikina, sijui mambo ya unafiki, sijui nini, si ndio? Lakini hiyo ni kwenye level ya kiroho. Kwenye level ya kimwili tunawatambuaje hawa watu? Ni kwa tabia zao. Si mnanielewa? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho lazima uje kwenye mwili. Nitawapoteza baadhi yenu, lakini tutaenda hivyo hivyo. Kwenye ulimwengu wa roho lazima uje kwenye mwili. Mwili ndio matendo. Si umeelewa? Ndio maana nikasema pale, wewe dada unaenda kufanya kazi ndani, unajua kabisa nyumba kuna mke na mume. Unaendaje na vichupi? Unatafuta nini?
Na tumekwambia kabisa unaenda kazini, njoo na nguo za heshima, lakini kumbe kwenye begi lako bado umechomeka viskentaiti na vichupi na nini.
Una mkataba. Umeficha zingine. Nguo zinakubana mpaka sijui mnavuaje hizi nguo zingine.
Nia yako ni nini? Una nia gani na miji ya watu?
Umeona?
Umekuja kutafuta kazi, unatafuta mume.
Kwa hiyo maana yake kitakachotokea kutokana na yale matendo yako. Kwa nini tunasema hivyo ni vitendo, tabia za kichawi, utaleta mfarakano katika ile nyumba. Na moja tumeshasikia hapa, moja ya tabia za kichawi au hizo nguvu za giza ni kuondoa amani, kuondoa upendo. Si umeelewa? Hiyo tu nguo yako ambayo umeamua kuivaa ya ajabu ajabu bila kujua. Si ndio? Haya mengine ni kwa watoto, umekabidhiwa mtoto umlinde, umhudumie. Wewe huyo mtoto humjali, humwangalii, unampiga. Wengine mpaka mnaita, ili toto gani ili sijui nini. Sio mna majina mpaka mnawaita. Hizo ni tabia za kinini? Za kichawi. Kwa sababu yule mtoto ni malaika.
Sisi tunaelewana? Sasa niwaambie vizuri wakati waajiri wanasikiliza hapa na mabosi kwamba sisi huu mradi wetu ni wa kimungu. Narudia tena, huu mradi wetu ni wa kimungu. Kwa kimungu kwa sababu gani? Umekuja au ni wito tuliokuwa nao kusaidia jamii ya Tanzania. Especially sisi ndo tuko hapa kusikiliza pande zote mbili. Si ndio jamani? Malengo yetu ni kwamba dada afanikiwe na mwajiri afanikiwe kupata huduma. Kwa hiyo maana yake ni vipi? Mwajiri ukishaona dada simu, sisi tutadili na wewe dada. Na dada na hivyo hivyo, huna haja ya kugombana na bosi. Huna haja ya kumuita mchawi, huna haja ya kufanya chochote. Tupigie sisi simu, sisi ndo tumekupeleka pale. Na mwajiri hivyo hivyo, wewe sisi ndo tumekupa dada. Kwa hiyo hamna haja ya kuanzisha vita ambayo haiwahusu. Actually the fact is nyinyi mnatakiwa mwanzishe vita na sisi, kwa sababu sisi ndo tumekutanisha. Sisi tunaelewana jamani? Lakini kuna wadada wanataka kuanzisha vita ambazo haziwahusu. Wewe bosi umemjulia wapi? Si kwetu. Mshtakie kwetu. Na mwajiri hivyo hivyo, huna haja ya kwenda kupambana na dada, mlete mshtaki kwetu. Si ndio jamani? Kwa hiyo at the end of the day tunachotaka kusema ni kwamba tumepata definition nzuri leo. Uchawi ni nguvu, ni watu ambao wanafanya mambo ambayo ya ajabu au ya nguvu ambazo sio za kawaida, lakini kwa matarajio ya kuharibu, kwa matarajio ya kufanya nini, ya kubomoa, si ndio? Hizo kwenye imani. Ndio maana tumesikia madam pia alisema ni ushirikina, sijui mambo ya unafiki, sijui nini, si ndio? Lakini hiyo ni kwenye level ya kiroho. Kwenye level ya kimwili tunawatambuaje hawa watu? Ni kwa tabia zao. Si mnanielewa? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho lazima uje kwenye mwili. Nitawapoteza baadhi yenu, lakini tutaenda hivyo hivyo. Kwenye ulimwengu wa roho lazima uje kwenye mwili. Mwili ndio matendo. Si umeelewa? Ndio maana nikasema pale, wewe dada unaenda kufanya kazi ndani, unajua kabisa nyumba kuna mke na mume. Unaendaje na vichupi? Unatafuta nini?
Na tumekwambia kabisa unaenda kazini, njoo na nguo za heshima, lakini kumbe kwenye begi lako bado umechomeka viskentaiti na vichupi na nini.
Una mkataba. Umeficha zingine. Nguo zinakubana mpaka sijui mnavuaje hizi nguo zingine.
Nia yako ni nini? Una nia gani na miji ya watu?
Umeona?
Umekuja kutafuta kazi, unatafuta mume.
Kwa hiyo maana yake kitakachotokea kutokana na yale matendo yako. Kwa nini tunasema hivyo ni vitendo, tabia za kichawi, utaleta mfarakano katika ile nyumba. Na moja tumeshasikia hapa, moja ya tabia za kichawi au hizo nguvu za giza ni kuondoa amani, kuondoa upendo. Si umeelewa? Hiyo tu nguo yako ambayo umeamua kuivaa ya ajabu ajabu bila kujua. Si ndio? Haya mengine ni kwa watoto, umekabidhiwa mtoto umlinde, umhudumie. Wewe huyo mtoto humjali, humwangalii, unampiga. Wengine mpaka mnaita, ili toto gani ili sijui nini. Sio mna majina mpaka mnawaita. Hizo ni tabia za kinini? Za kichawi. Kwa sababu yule mtoto ni malaika. Sisi tunaelewana? Sasa niwaambie vizuri wakati waajiri wanasikiliza hapa na mabosi kwamba sisi huu mradi wetu ni wa kimungu. Narudia tena, huu mradi wetu ni wa kimungu. Kwa kimungu kwa sababu gani? Umekuja au ni wito tuliokuwa nao kusaidia jamii ya Tanzania, especially kwenye ulinzi wa watoto. Sisi tunaelewana jamani? Kwa sababu adui haribu kizazi cha sasa, anaharibu kizazi kijacho. Narudia tena, adui haribu kizazi, anaharibu kizazi kijacho. Sasa katika hii vita, nyinyi wadada ndio mko hapo makomando wa hii shughuli. Kwenye hizo ulimwengu wa roho au kwa tabia zako ambazo zina influence na hizo nguvu za giza kumharibu yule mtoto. Kwa sababu damage ya mtoto mdogo inaishi milele. Sasa sisi kama kituo chetu hivyo vitu hatutakubali na hatuvikubali. Wadada wanaotoka hapa tunataka wakawe chachu, chumvi kwenye familia za watu. Nyinyi mnatakiwa mkatengeneze mazingira ambayo hawa watoto watakuwa wame
Maanake wewe uko direct na mawasiliano na contact na mtoto.
Kumcha Mungu kama wewe ni Muislamu au Mkristo. Ukifuata Qurani vizuri utalinda watoto wa watu. Ukifuata Biblia vizuri utalinda watoto. Sijawahi kuona hata mtume mmoja alikuwa anachinja watoto. Kama mnamjua mniletee, sijawahi kuona mimi wa dini yoyote. Kwa hiyo wewe unavyoniambia wewe ni Muislamu au Mkristo, kwa nini huyu mtoto unamfanyia mabaya? Kwa nini umlei vizuri? Kwa nini utoe huduma inayotakiwa? Kwa hiyo jamani, ifahamike wazi, lengo letu sisi ni kujenga taifa kwa kupitia nyinyi wadada kama wawakilishi wetu kwenye malezi na makuzi ya nini? Ya watoto. Sisi tunaelewana jamani? Kwenye upande wa kiroho msiwe na wasiwasi. Hii hapa ni fortress. Hakuna dada yoyote mchawi au kinyamkera Au sijui aje na mafuta, sijui aje na spray, aje na nyoka ambaye atapita kwenye hichi kituo. Na kuhakikishia utaishia ile gate. Na kama uniamini jaribu. Try. Na kwa waajiri hivyo hivyo, kama wewe ni mwajiri unatumiwa au unatumika, dada yetu utakuja kupata. Na kuhakikishia. Again, kama uamini jaribu. Naongea kwa mamlaka mbili. Naongea kwenye mamlaka ya kidunia na mamlaka ya kiroho. Kwa sababu narudia tena, huu ni mradi wa kimungu. Sisi tuko hapa kufanya kazi ya Mungu kwa ufalme wake ambao alishatangaza watoto wadogo ni nini jamani? Sasa naomba tuelewane kwenye hicho kipande. Mimi ni mkali sana kawaida, na kwenye kiroho ni simba. Sitakubali hata siku moja kituo chetu kitumike kuharibu watoto, kwa sababu hayo ni malengo yetu makubwa. Nimalizie kwa kusema haya.
Na mimi kwa kuongezea tu niseme kwamba ndio maana tunaendelea kufuatilia. Sisi utaratibu wetu tunafunga ndoa ya mwaka huu mmoja na tunaelekezana mambo yale ya kimungu ya kwenda kufanya. Upendo ndio amri kuu tuliopewa kuliko zote. Yesu alisema upendo ndio imebeba sheria zote za manabii na Torati. Upendo tu. Kwa hiyo sisi tunapowaelekeza hapa kituoni ni tabia za kimungu ambazo zitatusababisha sisi wote tufanikiwe. Wadada wakafanikiwe na mabosi wafanikiwe. Wale mabosi wasiopenda wadada wafundishwe haki zao. Kuambia wadada kupigwa makazini hapana. Kuna baadhi ya waajiri ambao wanatumikia shetani, wanatumikia fedha. Maana Yesu alisema huwezi kutumikia Mungu na mali. Sasa wao kwa sababu wana vihela vyao wanadhani labda hela sisi ndio kila kitu. No. Hapa pesa kwetu ni nyenzo ya kufanikisha kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yetu. Kwa hiyo nambari moja ni kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni nini? Ni kuutangaza ufalme wake. Ufalme wa Mungu ni nini? Ni haki, upendo, amani katika Roho Mtakatifu. Tukiwa na hayo kila mtu anafanikiwa. Ndani ya familia za watu watatufurahia, tutafanyika baraka. Mabosi nao wadada wakiingia, wadada watakuwa na amani na furaha katika familia zenu. Hutaki hayo ndugu yangu. Hichi kituo cha Wadada Center ukione kama kituo cha polisi. Lakini kama we kweli una hofu ya Mungu ya ukweli, basi Wadada Center ndio sehemu na kimbilio ambalo tunaamini tunakwenda kuleta mapinduzi makubwa kabisa kwenye malezi ya watoto, lakini pia na kwa wadada ambao wengi wanaokuja hapa wameshachoka sana na maisha. Lakini kupitia hapa Mungu ametupa wito wa kuwaongoza vizuri. Kwa sababu mlikuwa huko duniani, labda mnaenda kwenye sehemu ambazo watu hawana mwongozo mzuri, kwa hiyo unajikuta unapata ma-stress, saa nyingine umeshazaa, umetelekezwa, mambo ni mengi, lakini ukija hapa ni kama Yesu alivyosema kwamba njooni kwangu nani? Jamani, maneno ya Mungu hamyajui haya. Mimi tawapumzisha.
Njaa bosi.
Haya, tunaenda kula, lakini nadhani lieleweke hivyo kwamba tuko katikati.
Njaa bosi, njaa.
Hatupendelei bosi, hatupendelei dada. Sisi tunasimamia lile lililo la haki. Tukisimama kwenye haki tutafanikiwa siku zote. Kwa naomba na nyie wadada mnapokuwa makazini kwenu muende na hiyo energy ya kwenda kuwafanyia mabosi wenu kazi vizuri, watafurahia, watawapenda, wataishi na nyie vizuri. Na mabosi wa dada wanaokuja kwenu pia hivyo hivyo, kaeni nao vizuri. Dada wa mwezi huu sio mchezo.
Chakula tayari mtupe dada. Tukimaliza dada ya mwezi watu wa nani, watu tule hapa.
Haya.
Maana njaa na tabia za kichawi. Au mnakataa eh? Wewe ukiona hela utakula. Njaa ni tabia za kichawi. Umaskini ni uchawi.